Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame MBARAWA ametembelea eneo la mradi wa ukarabati wa reli ya kati kutoka Kaliua hadi Mpanda na kukagua kipande cha reli hiyo eneo la Ugala wilayani Nsimbo mkoani Katavi. Mradi huo utagharimu zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 379, ambapo Waziri MBARAWA ameeleza kuwa serikali ya awamu ya sita imedhamiria kuboresha miundombinu hiyo ili kuongeza mwendokasi na ufanisi wa usafiri wa reli kati ya Kaliua na Mpanda.
Mradi huu ni muhimu sana, na kwa kulijua hilo, serikali tunakwenda kuwekeza bilioni 379.3. Bilioni 379 tunazoenda kuziweka kwenye reli hii, kwa sababu Mheshimiwa mbunge amesema mara tatu mara nne, nyinyi usafiri mnaojua ni reli. Akauliza tena ni reli, mara ya tatu ni reli. Kwa kulijua hilo, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa bilioni 379 kwa ajili ya kufanyia ukarabati wa reli hii. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Reli hii, waheshimiwa ndugu zangu, kwa sasa inakwenda, reli ya abiria inakwenda kilomita 20 kwa saa. Kutoka Kaliua mpaka Mpanda kilomita 210. Reli ya abiria inatumia takriban kati ya masaa 9 na masaa 10. Baada ya maboresho yatakayofanyika, reli hii itakuwa inakwenda masaa karibuni kilomita 70 kwa saa, ambayo itakuwa inaenda masaa mangapi? Matatu. Kutoka Mpanda mpaka hapa utakuwa tunaenda kwa masaa matatu. Na ile taratibu ya zamani, unapanda reli inagonga, inakonga huku, inakupeleka huku, hata ukifika Mpanda umechoka. Baada ya ukarabati huu, hayo yote yataisha, itakuwa kama SGR. Haitakwenda kama SGR. SGR spidi yake 160, lakini hii itakuwa na spidi 70.
Aidha, Waziri MBARAWA ametoa wito kwa mkandarasi anayetekeleza mradi huo, kampuni ya CCECC kutoka nchini China, kutoa ajira kwa wazawa kwa kazi zinazohitaji ujuzi wa kati.
Baadhi ya wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye mradi huu watatoka hapa hapa Ugala. Sasa hivi tuna wafanyakazi takriban 148, lakini nahakikisha baadhi ya kazi zitafanywa na wananchi wa hapa hapa Ugala na mtapata kazi. Nimuombe mkandarasi na nimuombe meneja anayesimamia mradi, kama kuna fursa ambazo wananchi wa hapa wanaweza kuzifanya, wapeni wananchi wa hapa, kwa sababu wakifanya kazi hiyo watajua hii ni reli yao, watalinda mali zile, watalinda bidhaa zile, watalinda hata saruji ya pale, watailinda hawa, kwa sababu wanajua hii ni reli yao. Kweli si kweli, ndugu zangu? Kwa vile mtendaji msimamizi, na kuomba sana fursa zote zitazotokea kwenye mradi huu ambazo wananchi wa Ugala wanaweza kuzifanya, wapeni wananchi wa Ugala.
Katika ziara hiyo, Waziri MBARAWA amekagua kipande cha reli kwa kutumia kiberenge akiambatana na viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko, ambaye ameeleza kuwa ukarabati wa reli hiyo utakapokamilika utakuwa msaada mkubwa kwa wakazi wa Ugala na Katavi kwa ujumla ambao wamekuwa wakitegemea sana usafiri wa reli.
Nimshukuru Mheshimiwa Rais, nikushukuru na wewe pia. Swala la maboresho ya reli hii kutokea Kaliua kuja Mpanda na baadaye kwenda mpaka bandari ya Karema, kwetu wanamkoa wa Katavi ni jambo kubwa sana, ni ufunguzi wa uchumi zaidi katika mkoa wa Katavi. Reli hii ikikamilika, Mheshimiwa Waziri, itaweza kuchukua bidhaa mbalimbali, mazao mbalimbali tunayolima ndani ya mkoa wetu, lakini kusafirisha abiria kwenda mikoa mingine mpaka makao makuu. Tutakwenda mpaka kule Dodoma, tutakwenda kupanda ile treni mpya ya umeme kwa urahisi zaidi kuliko ilivyo sasa hivi kupitia reli iliyopo sasa hivi.
Awali akitoa taarifa ya mradi, meneja wa kanda ya Tabora shirika la reli Tanzania Bwana John Mamuya ameeleza maendeleo ya kazi mbalimbali katika utekelezaji wa mradi.
Ujenzi wa kambi mbili yaani Uyumbu na Katumba unaendelea na umefikia asilimia 95. Namba 2, karakana ya matengenezo ya njia ya reli ya mkandarasi Base Depot katika station ya Uyumbu umekamilika. Namba 3, usanifu. Kazi ya usanifu wa njia kuu umeimarisha uimarishaji wa matuta, madaraja, vivuko na majengo ya operation za treni umefikia asilimia 40. Manunuzi ya vifaa mbalimbali yanaendelea kama ifuatavyo: reli kiasi cha tani 7993 .83 zenye urefu wa kilomita 100.4 zimewasili nchini. Toroli la matengenezo ya njia heavy duty motor trolley limeshawasili nchini na linatumika kwenye mradi. Pia uundwaji wa mashine za kupigilia njia tamping machine nchini China umekamilika tayari kusafirishwa kuja nchini baada ya kukamilisha taratibu za kimkataba.
Ukarabati wa reli kati ya Kaliua hadi Mpanda unajumuisha utandikaji wa reli yenye kuhimili uzito mkubwa zaidi pamoja na mataruma ya zege ili kuifanya reli hiyo iwe na tija zaidi katika usafirishaji wa mizigo na kuchochea sekta mbalimbali ikiwemo kilimo na biashara.